Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu wapenzi wafuatiliaji wa chaneli yangu. Nikiwa na matumaini kwamba mwazima buheri wa afya, nami leo nimewaletea dawa hii. Dawa hii naita homa. Ni dawa nzuri sana katika kutibu homa, lakini ni dawa nzuri sana kwa wale wenye maumivu ya kifua, kuumwa na mwili, mgongo, kuhisi homa, lakini pia ikiwa una tatizo ni malaria ama uko na uchovu tu mwilini, unahitaji dawa maumivu. Unajua ni vizuri kujifunza kutumia dawa za kiasili, tusitumie dawa za kemikali, sababu dawa za kiasili haziachi athari katika mwili wako. Utatumia kwa ajili ya homa, lakini itakutibu joint, itakutibu figo, itakutoa cholesterol katika mishipa yako ya damu, itakusafisha damu. Umetumia kwa ajili ya kitu kimoja, lakini inakufanyia takriban vitu 10 na ushaona. So ni dawa nzuri, si kama dawa za dukani za chemical. Unakula, unakunywa, alafu for the time inakusababishia maradhi mengine sababu ya chemical ambayo kwamba inabaki katika mwili wako. Hizi dawa za kiasili ni dawa nzuri, haziachi chemical, haziachi athari yoyote isipokuwa zinakuacha ukiwa salama salmin kabisa. Kwa nawakaribisha dawa hii ya homa, nauza shilingi 600. Dawa hii ni dawa nzuri sana sana kwa wale waliotumia, lakini pia kama hujatumia, karibu katika duka letu Majengo Kanamai opposite Mwembela pale utajipatia dawa yako. Lakini pia natuma ndani ya nchi na nje ya nchi. Naweza nikakutumia dawa yako kokote, uwe Malindi, uwe Mombasa, uwe Shela, uwe Hola, uwe Lamu, uwe Nairobi, kokote pale natumana. Uwe nje ya nchi, uwe Tanzania, uwe Uganda pia natumana. Kwa hivyo inshallah karibuni nyote ndugu zangu Waislamu, msoko Waislamu, ndugu zetu katika imani, ndugu zetu katika kuzaliwa, sababu sote baba yetu ni Hawa, mama yetu ni Hawa na baba yetu ni Adam. Sote kama si ndugu katika dini, lazima tuna undugu katika kuzaliwa. Huna baba isipokuwa Adam na mimi sina baba isipokuwa Adam, na huna mama isipokuwa Hawa na mimi pia sina mama isipokuwa Hawa. Kwa hivyo sisi sote ni ndugu, tukitoa tofauti zetu. So nawakaribisha nyote ndugu zangu inshallah. Wabillahi taufik, muwe na wakati mwema. Shukran.